Mkuu wa idara ya afya na mazingira wa shirika hilo Faraja Elieza amesema msaada huo wa elimu na taulo za kike umetolewa na shirika hilo kwa kushirikiana na Mtanzania mzawa wa mkoa wa Njombe aishie nchini Marekani.
Kwanza kabisa, kwa majina ninaitwa Faraja Elieza Chengula, kiongozi wa programu ya Days for Girls Njombe katika shirika la Humble Unemployment Solutions in Tanzania, kwa kifupi HUST. HUST ni shirika ambalo lipo Njombe na kwa sasa tumejikita kwenye programu ya hedhi salama ya Days for Girls Njombe. Leo tuko hapa shule ya msingi ya KKKT Viziwi Njombe kwa dhumuni la kutoa elimu ya kuzuia ukatili dhidi ya watoto na pia kutoa elimu ya hedhi salama. Na kama shirika tumekuja hapa tukishirikiana na Engineer Tula Mhamilawa ambaye anaishi nchini Marekani, jimbo la Michigan, ambaye amefadhili elimu hii na pia sodo kwa watoto hawa wakishirikiana na sisi shirika la HUST ambao nasi pia tumegharamia sehemu ya sodo ambazo tumezigawa kwa watoto leo, watoto wapatao 35 waliopevuka. Lakini tumetoa elimu kwa walezi na walimu wote katika shule hii na wanafunzi wote katika shule hii. Lengo kubwa pia ni kumuokoa mtoto aweze kufikisha ndoto zake kwa kushiriki masomo na shughuli za kila siku, lakini pia aweze kumsaidia mtoto mwenzie au kujua ni mazingira gani ambayo ni hatarishi kwake au ni ukatili wa aina gani anafanyiwa na hatua za kuzifanya, hasa kwa wakati huu ambapo Njombe inaonekana ipo juu katika ukatili dhidi ya watoto.
Changamoto ya kukosa sodo HUST mnaiona ni kubwa kiasi gani kwa watoto wa kike?
Changamoto inaonekana ni kubwa kwa sababu sehemu chache ambazo tumeweza kuzifikia tumekumbana na watoto ambao wanasema wanakosa taulo na kuweza kutumia vifaa ambavyo si rafiki, ikiwemo vipande vya magodoro ambavyo wanaweza kukata magodoro ya wenzao na kuyatumia. Lakini
Akizungumzia changamoto walizobaini kwa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia kuhusu masuala ya ukatili na elimu ya hedhi, Kabula Kidai ambaye ni kiongozi msaidizi wa mradi wa Days for Girls Njombe amesema.
Asante. Shughuli tuliyoifanya leo, tumefika hapa shule ya msingi Viziwi iliyopo mkoani Njombe. Tumeelimisha watoto wa shule ya msingi elimu ya ukatili na elimu ya makuzi. Tumebaini katika ukatili watoto wengi wanafanyiana wao kwa wao ukatili. Wapo ambao ni wababe, lakini tumeweza kuwapa ushauri ili wajirekebishe. Pia tumebaini watoto kutokana na maswali wanaouliza, walezi au wazazi majumbani wanawafungia watoto wenye mahitaji maalumu, hawawapi malezi yao ya msingi. Kwani mtoto wa malezi kama haya ana haki ya kupewa elimu sawa na watoto wengine. Kwa hiyo ushauri kwa wazazi, tusiwanyanyapae na wala tusiwatenge watoto wenye mahitaji maalumu, kwani na wao wanaweza wakawa madaktari, wakawa mainjinia wazuri tu. Kwa hiyo wana haki sawa na watoto wengine. Na pia walimu, tujitahidi kutumia lugha nzuri kwa watoto wetu, walimu wa shule zote za msingi na sekondari, kwa sababu watoto wanafunguka vizuri, wanaongea vizuri na kwa kujiamini. Huwa baadhi ya walezi, baadhi ya wazazi majumbani wanatumia lugha kali kufanya ukatili kwa watoto, haipendezi.
Watoto wa hapa Viziwi unaonaje uelewa wao juu ya masuala ya ukatili ukilinganisha na wale ambao hawana tatizo la kusikia?
Kwa kweli watoto wa viziwi ninawapongeza sana. Nimefundisha darasa la wavulana, wanafunguka. Sijaelewa vizuri lugha yao, lakini mtafsiri alivyotafsiri, kwa kweli watoto wanafunguka, wanaelewa vizuri juu ya ukatili, wanaelewa maana ya ukatili ni nini. Na pia wametoa ushauri wa wazazi, walimu, wasiwanyanyase, wasiwanyanyapae. Watoto wanaongea vizuri na kujiamini vizuri. Kwa hiyo wazazi wawalete watoto viziwi ili waweze kupata elimu na watoto waweze kujengeka na kujiamini.
Baadhi ya walimu na wanafunzi kutoka shule ya msingi Viziwi Njombe wameeleza jinsi changamoto ya kukosa taulo za kike inavyochangia kuathiri taaluma kwa wanafunzi, huku wakishukuru kwa msaada uliotolewa.
na darasa
Jina langu ninaitwa
sauti lakini.
Wewe ongea tu.
Jina langu ninaitwa Esther Kajange.
Elimu hii ya ukatili itaenda kuwasaidia vipi?
Elimu hii itatusaidia kuwaelekeza wazazi namna ya kupunguza ukatili kutufanyia si watoto.
Na pengine hapo awali mlikuwa mnaelewa kwamba kuna ukatili na mmeshawahi kufanyiwa vitendo kama hivi vya ukatili?
Ukatili huo ulikuwepo kwa wazazi kutenga watoto na kunyanyasa watoto.
Okay. Na kwa hiyo sasa nyinyi mtakuwa mabalozi kiasi gani kuhakikisha kwamba ukatili hauendelei au kuripoti ukatili kwenye sehemu husika?
Tutatoa taarifa kituo cha polisi.
Na kuhusu elimu ya hedhi tunaona mmepatiwa hizi taulo. Pengine mna kipi cha kusema kwa waliowafadhili kuwapa msaada huu?
Tunaomba elimu hii iendelee na kwa wengine.
Na kipi cha kuzungumza kwa ambao wamejitolea kuwasaidia taulo hizi za kike?
Tunatoa shukrani, tunasema asanteni sana kwa msaada huu mliotupa. Tunaomba elimu hii iendelee na kwa wengine. Tunatoa shukrani, tunasema asanteni sana kwa msaada huu.